Aele mwanu e mya ama umanachi taetebo unu e taete biso achi ana watashinu e akyo chabele achi nalya aleta shiume Biblia i achi Yesu wachule nabinwali uli Muhammad nake nabinwali uli Bulange ya chule nabinwali uli twashikilwa ube ABILELE walama walama ABILELE walama ABILELE masoka tuimakwe ABILELE makene tuimakwe.
BIENVETV.
Mtazamaji wa kwetu BIENVETV, ni wakati mwingine ambapo tunakuja kuonekana mbele ya kamera, lakini pia mbele ya macho ya kwako na mbele ya kipanguso cha simu na kompyuta ya kwako popote pale ulipo, ndani ya kipindi safi kabisa cha The Artist kinachokupa fursa ya kuwacheki na kuwafuatilia wasanii mbalimbali. Na leo tupo na Zombie kutoka Chatu Music, tutapiga naye story moja mbili tatu, aje atuambie mpaka sasa shughuli zake zikoje. Eyo, mimi ni Gustavo Abubakar Meki, nyuma ya kamera yupo Eri Genius. Eh bana, mambo vipi Zombie?
Da, tunamshukuru Mungu.
Eh bana, life vipi?
Da, fresh kabisa yani.
Eh bana, siku hizi kama Chatu Music kuna ngoma ngoma mpya hivi mmezitoa toa. Naona mmekuja na spidi. Unamwambiaje mtazamaji?
Ndio, Chatu Music kwanza ukiangalia hapo awali ilikuwa imelala sana. So management ikaja ikaona pana tumelala sana kwa muda mrefu, afu watu wanachukulia ambavyo ndivyo sivyo. So wakaamua kuja na kasi pia, ngoma baada ya ngoma, ni ngoma baada ya ngoma tu. Na ngoma nyingine inakuja soon hapa karibuni tu. Msubiri, watu wataiona.
Kuna tetesi kwamba kuna track inaitwa Tantine. Hii track kwa nini muipange Tantine?
Tantine ni wimbo kwanza ambao tunamsifia mwanamke. Sasa tunamsifia mwanamke ambaye anaitwa Tantine. So ndo kwa maana tuliita Tantine kwa sababu ni wimbo ambao tumemsifia tu mwanamke afu tumeimba kwa Kiswahili pia, ni sebene fulani ya amazing sana.
Yeah. Unaposema mmemsifia mwanamke, yeah, it's right. Lakini au katika kikosi kizima cha Chatu Music kuna mtu ambaye anamendea Tantine?
Hamna, hapana. Tantine ni jina tu ambalo tuliweka tu tuweke Tantine poa. Lakini hakuna binti ambaye anaitwa Tantine, labda kwa sababu ni jina anaitwa huko.
Yeah.
Lakini ni binti tu ambaye tunamsifia, anaitwa Tantine, ndio tukaamua tuanze kumsifia hivyo.
Kwa hiyo yule binti ambaye anaitwa Tantine popote pale alipo, hii ngoma inamuhusu?
Hamna, sio kwamba binti ambaye anaitwa Tantine popote pale alipo. Inaweza ikamuhusu kwa jina yake pia. Lakini ukiangalia hatupo huko sisi, meaning yetu sio hiyo. Meaning yetu tu ni mwanamke Sheri Tantine.
Furahisha kweli. Unajua unapoimba wimbo alafu ukataja jina la mtu. Kuna msanii mmoja anaitwa Ben Pol. Kuna wimbo fulani hivi miaka ya nyuma sana. Ule wimbo uliitwa Sofia. Akamtapa mle sijui njoo kwetu kuna hiki na kile. Ina maana binti yeyote yule ambaye anaitwa Sofia, hata kama hakuwa yeye ndo analengwa, huyu Sofia atakaposikia ule wimbo lazima anahisi kama kitu fulani. Sasa kwenu hili swala unaweza ukalieleza vipi?
Basi mimi naweza nikasema labda acha iwe hivyo, lakini maana yetu kabisa iko huko. Maana yetu tu kwa sababu ni Tantine, anaitwa Tantine, basi ni hivyo. Lakini pia hata wewe pia ungetajwa kwenye wimbo fulani utajichukulia ni wewe. Umeona? Utajichukulia ni wewe, lakini hatumaanishi kwamba Tantine eti kwamba ndio Tantine, lakini kwa sababu kuna watu wanaitwa Tantine, basi akisikia ule wimbo atajichukulia ni yeye, poa, haina neno tu, ni baraka pia.
Okay. Lakini pia kuna wimbo unaitwa ABILELE. ABILELE tunamfahamu kwamba ni kiongozi mmoja wa dini ya Kimethodisti katika maeneo yetu hapa, lakini pia ni kiongozi mkuu, maana anatoa taratibu na anatoa taratibu za kanisa, lakini pia anahusika na kuratibu mambo mbalimbali yanayohusiana na maendeleo ya kanisa ya Methodisti katika maeneo yetu. Sasa inakuwaje kiongozi wa kanisa akaingizwa katika nyimbo za, kwa sababu nyimbo zenu hizi zinaitwa nyimbo za kidunia. Sasa ilikuwaje hii swala?
Hili swala kwanza nilikuwepo maeneo fulani nimetulia sehemu ambayo hakuna mavurugu sana. Alafu ni sehemu ambayo nilikuwa ni kwa mtoto wake, yani mtoto wa kakake na ABILELE.
Yeah.
Umeona? Ndio nilikuwepo hapo siku moja hivi. Sasa mkwe wake ni mlevi. Sasa kuna kipindi fulani akafika pale anaanza kumtusi mzee nini. Nikaja nikachukua mbona mzee ni mtu mkubwa, afu nikaja nikafanyia hivi inakuwa wimbo utaenda hivi.
Kwa hiyo ni idea ambayo nilitoa kupitia hapo pia, ikabidi niingie studio, sikuchelewesha pia, nikaingia studio nikaanza kufanya.
Baada ya kupata idea kutoka kwa jamaa ambaye alikuwa anatoa matusi kwa kiongozi ABILELE, ukaunda track hiyo hapo inaitwa ABILELE. Vipi wakati una present ngoma hii hapa kwa management yako, walipokeaje?
Kwanza nilianza na kusema kwamba ni bonge la idea na wote walishukuru pia, kwa sababu kusema ni wimbo ambao kwanza bro, ule wimbo nilijidhamini kwanza peke yangu. Sababu nilikuwa na majimea, hata kuimba Chato Music nilikuwa bado kipindi hiko. Kwa sababu ni kitu ambacho nilipenda kuimba, nikaona ngoja nifanye tu, ni idea itaenda. Bro, kitu ambacho hujui ni kwamba ule wimbo mpaka sasa hivi haupo kwenye mtandao, lakini umeenda sana.
Okay.
Ndio.
Yeah, mtazamaji wa BIENVETV, nipo na Zombie kutoka Chato Music na tunazungumzia ngoma fulani inaitwa ABILELE. Kama unavyojua, ABILELE ni kiongozi wa kanisa la Methodisti katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Methodisti ni sekta ya pili hivi. Huu wimbo mzee ABILELE mwenyewe mwenye jina lake katapwa humo, for the first time kabisa anasikiliza hii ngoma, alijisikiaje?
Da, mimi siwezi nikajua, lakini comment hata kabla hajasikia hata wimbo, comment za watu zilikuwepo nyingi. Wakati ule wimbo naenda kuchukua studio kwa Sosi, ilikuwepo jioni fulani hivi, kipindi nauleta studio kwa ndugu yangu mmoja hapo juu.
Yeah.
Ndio. Tukaplay ule wimbo, tuliplay sana, tukarudia karibu mara 10. Lakini watu comment zinaanza tofauti, oh zima huu wimbo, oh sijui wimbo hauna adabu, sijui nini. Lakini ni maneno ambayo sema tu ni ile singeli, afu ni wimbo ya kitofauti, afu ni mtu mkubwa. Ukiangalia hapo studio kwa ndugu yangu waupigwagi tena ule wimbo. Waliblock pale majirani nini, wakasema hapana, msiwezi kupiga huu wimbo, huu wimbo unakuwa ni tofauti kidogo. Lakini changamoto zinakuwa nyingi pia kwa upande wangu, kwa sababu ukiangalia nikitembea watu wanakaa wananiambia, hata mama yangu pia anakaa ananiambia, kwa nini uliimba ule wimbo, watu wanakutafuta sijui nini, polisi. Lakini sio hivyo na sio kweli pia. Maneno yalizidi kuwa mengi kiasi kwamba nikaachana nayo, nikaona kawaida tu. Kwa ndio hivyo.
Watu waliopokea tofauti na vile yalivyokuwa matarajio yako, lakini muhusika ABILELE mwenyewe vipi ngoma hii anaendelea kusikiliza ama ikoje ikoje hivi?
Okay, nakumbuka siku fulani nilipita pale kwa sababu mtoto wake ni director.
Yeah.
Director wa Nyaturu. Kipindi fulani napita pale nyumbani kwake nilisikia mtoto wake akiuplay pia na
Jamaa CD Pro, kama CD Pro yule.
ndio, okay, CD Pro.
Yeah.
Alikuwa ana play pale nyumbani. Alikuwepo na Kifaru. Sasa Kifaru anaelewa kama mimi ndo niliimba ule wimbo, dogo anielewe. Sasa kipindi tunakutana naye dogo, Kifaru akamwambia wane, ndo ule dogo ambaye ndo ule jamaa ameimba wimbo wa ABILELE ya babako. Akasema da, mbona baba anakubali ule wimbo? Kwa hiyo anaweza nikasema tu ni comment yake, watu wanachukulia kivingine, lakini mzee mwenyewe yupo vizuri. Hawazi kuhusiana na hilo kitu.
Na baada ya mzee kusikia huo wimbo na kukubali, na mara nyingi anauplay kama ulivyozungumza, kuna siku yote ambayo ulifika pale, aidha watoto wake wa ABILELE walikupeleka pale nyumbani kwa mzee pale pale kanisani na kukupresent kwake na akasema no baba, hebu dingi huyu jamaa ndo alikusifia?
Hamna, hajawahi kutokea na hajawahi kutokea hicho kitu.
Na mfano nafasi ikatokea kwamba yule kijana anatafutwa na mzee ABILELE, utalipokeaje swala hili?
Nitafika nyumbani kwake. Nitafika nyumbani kwake, nafikia ataniuliza maswali mengi, kwa nini ulifanya, na nitamueleza pia.
Okay.
Ndio.
Lakini pia mbali na hilo swala la ABILELE, washiriki wa kanisa la Methodist walikuchukuliaje baada ya kusikia wimbo?
Kwanza ile wimbo bro, mpaka sasa hivi kwa comment za watu ambao wanazisikia naogopa mpaka kutoa video. Kwa kuna mtu ajitokeza pia, dogo mimi nitakudhamini utoe video. Lakini nikamwambia ngoja kwanza nisikilize comment za watu zinasemaje. Kuna wengi wanaambia kwamba dogo ukitoa ndo unakufa kabisa. Lakini ukiangalia pia baada ya kutoa ule wimbo niliumwa sana kipindi fulani. Watu wakaanza comment, unajua mtu anaanza commentia, dogo anaanza kuimba wimbo watu wakubwa hivyo utakufa, vitu kama hivyo. Niliumwa sana, karibuni mara 3 hivi. Hata juzi kati pia nilikuwa kwenye madrip. So vitu kama hivyo kwa ni changamoto. Ndio maana hata video ile pale nakaa, unajua mama yangu pia ananiambia kwamba usitoe video kwa sababu nakuja kuangalia sasa kama mama anakuambia usitoe video, ina maana kitu kwanza hajakibless, kwa hiyo siwezi nikafanya. So nikaacha tu iende hivyo. Ndio.
Aise, pole sana kwa mtiririko wa drip.
Shukrani.
Katika kuelekea tamati kabisa, kuna ngoma nyingine inaitwa Yako Mya Mtema. Hii ngoma mlilenga nini zaidi?
Yako Mya Mtema ni wimbo ambao Tulifanya tu kwa ajili ya, naweza nikasema kwa ajili ya maisha ya watu ambao tunaishi. Ukiangalia video, sijui kama umeona, sijui kama hujaiona, sielewi.
Yeah.
Lakini ukiangalia video pia ni tofauti, kuna mtu anarogwa mle. Yaani ni hivyo tu jinsi ya kuishi na watu. Yaani sijui nikwambie nini yani. Cause ni muziki ambao kwanza sijazoea zoea, lakini tulianza kuimba tu kwa sababu ya hakuna kipato. Ukiangalia tunakaa majumbani, hakuna kazi, kwa hiyo acha tufanye kazi. Lakini muziki, yani sielewagi muziki ya kambini, sielewa.
Lakini pia wewe kama wewe, wimbo huu jamii ilipokeaje baada ya kuingia studio mkatoa audio lakini pia mkaja kutoa video?
Walipokea vizuri pia, lakini kwa upande wangu pia comment ziko vizuri sana kwamba naweza kazi. Naweza kazi mpaka kuna jamaa fulani aliniomba collab. Nikamwambia no, onana na management yako, siwezi nikafanya collab hivi nje ya management, hapana. Because kuna sheria pia tumewekewa. Kwa fika pale kwa CEO wangu ambaye ni Kiriboy, ongea naye, nataka nifanye collab na mtu fulani, basi tunafanya. Jamaa akasema poa, ngoja basi ataangalia. Kwa comment zipo nyingi pia na simu napokea za watu wengi kwamba unaweza, unaweza, unaweza. God na bless.
Yeah. Na unapofanya collabo, zile asilimia za kwako ambazo unapewa kama kiinua mgongo tuseme, kuna mnafanya division ya kile kidogo ambacho mnakipata au zinakuwa za kwako peke yako?
Amna, nikifanya collab mfano kukaja mtu dogo, mimi nataka collab na wewe, nikamwambia onana na management, onana na viongozi wangu. Akionana na viongozi pale anaweka 50,000.
Yes.
Ndio. Akiweka 50,000 pale, kama atanilipa au kama hatanilipa basi ni mimi na yeye. Lakini kwanza alipe kule viongozi.
Okay.
Yeah.
Na katika nyimbo zote tatu ambazo umesema, Tantine, Abilele pamoja na Yako Mia Mtema, ni changamoto zipi ambazo umezipitia katika nyimbo zote hizo tatu?
Amna, yani nyimbo ambayo ni changamoto hapa ni Abilele basi. Lakini kwa zingine ni tiki tiki tu.
Okay.
Ndio.
Abilele, changamoto ulizozipitia humo ni kwa sababu ya comment za watu, lakini pia magonjwa baada ya watu kuongea sana, kitu kama hicho.
Ndio, magonjwa, afu wanasema labda mzee dogo unaimba watu wakubwa, mzee ndo washakufanya hivi. Unaona kila muda unaumuoma kiasi kwamba naogopa, natamani hata nimuendee niambie mzee no. Sorry. Vitu kama hivyo.
Lakini pia utakuja kuangalia kwenye wimbo huu hakuna matusi wala kejeli, badala yake ni wimbo wa kumsifia, si ndio?
Ndio. Ndio, hakuna matusi wala kejeli, nimemsifia tu, lakini watu wanadai kwamba nimemsifia kitofauti. Mfano kuna sehemu nimesema kwamba Yesu alikuja, sasa hivi yupo wapi? Bulange alikuja, sasa hivi yupo wapi? Tumeachiwa wewe, mzee umedumu.
Yeah.
Umeona vitu kama hivyo. Sasa watu wakasema labda hayo maneno yaka ni wimbo wa Kibembe pia.
Unaweza uka ingiza kama vocal fulani ya wimbo wa Abilele au?
Ndio naweza, kwa wimbo wangu pia niliandika peke yangu.
Hebu jaribisha kwanza.
Okay. A eli mwanu e mya ama umanachi. Taetebo unu e taetebiso achi. Ana watashinu e akyo chabele achi nalya aleta shiume Biblia i achi. Yesu wachule nabinwa liuli Muhammad nake nabinwa liuli Bulange ya chule nabinwa liuli twashikilwa ube abilele walama walama abilele walama abilele masoka tuimakwe abilele makene tuimakwe abilele bobasha ube yo abilele bungene tuimakwe abilele obe abilele abilele obe abilele byose bile byobe ubo bilele byose bile byobe ubo bilele.
Na mtazamaji, niseme big shout out kwa mwenye jina Mzee Abilele popote pale ulipo. Big shout out kwako, lakini pia heshima mingi kwa Zombie ambaye amehusika katika kufanya ngoma hii hapa ya Abilele. Bana, ndivyo tunakamilisha The Artist. Nilikuwa na mtu mzima Zombie kutoka Chatu Music, na mimi ni Gustavo Abubakari Meki ndani ya Bienve TV. Bana, salia nasi, lakini kumbuka sahau kusubscribe, kucomment, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante na siku njema kwako.